Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Ntales. Tunawakaribisha tena kwenye taasisi yetu ya Edukea Tanzania. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili kama tulivyoanza kwenye vipindi vilivyopita, ni mwendelezo tu kwa wanafunzi wa darasa la sita. Kwa maana hiki ndio kipindi cha kwanza kabisa ambacho tunaanza nacho kwa wanafunzi wa darasa la sita. Kiswahili darasa la sita. Kwa hii ndo mada yetu ya kwanza kabisa. Mada yetu ya kwanza inaitwa kuimba wimbo wa kizalendo. Hiyo ndo mada ambayo tutajifunza katika kipindi chetu, ambayo ni kuimba wimbo wa kizalendo. Na hapa tutajaribu kuangalia wimbo ambao mtu anapoimba basi anaonyesha ana uzalendo wa nchi yake. Kwa mfano sisi Tanzania tunao wimbo ambao tukiimba basi inaonyesha sisi ni wazalendo na tunaipenda nchi yetu na tutailinda nchi yetu kivyovyote vile. Kwa hiyo mada yetu ni kuimba wimbo wa kizalendo. Utangulizi. Katika utangulizi hapa ni sehemu ambapo tunajaribu kudodosa au kutumia maneno au kwenye utangulizi hapa tutajaribu kuangalia nukta muhimu ambazo kwenye mada yetu huwa tutajikita nazo zaidi. Na katika utangulizi hapa sasa ndio inatupa mwanga kwamba vitu gani ambavyo baada ya kipindi unapaswa uvifahamu. Utangulizi, kitu cha kwanza kuimba wimbo wa Tanzania Tanzania. Nafikiri huu wimbo unaufahamu tangia huko darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Mwaka jana ulikuwa la tano, lakini mwaka huu pia uko darasa la sita, basi huu wimbo unaufahamu. Kwa hiyo kipengele ambacho tutajaribu kukiangazia zaidi ni kuhusiana na swala zima la kuimba wimbo wa Tanzania Tanzania. Lakini pia kitu cha pili tutaangalia sifa za nchi yetu kama vile mashujaa wa Tanzania. Kwa hiyo hapa kwenye kitu cha pili ambacho tutaangalia, tutajaribu kuangalia sifa. Kwa hiyo huo wimbo wa Tanzania Tanzania una baadhi ya sifa ambazo zinapatikana hapa nchini. Kwa hizo sifa sasa tutajaribu kuzieleza au kuziangalia. Na hapa nimejaribu tu kudokeza sifa moja hapa kuhusiana na mashujaa wa taifa letu. Hawa ni watu ambao wamepambana kwa hali na mali, wakajitolea muhanga maisha yao kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa lao. Kwa hiyo hawa ni wazalendo, na ndio maana mada yetu inaeleza kwamba tunaimba wimbo wa uzalendo, na huo wimbo ni upi? Wa Tanzania Tanzania, ambao unajaribu kuangazia sifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika taifa letu. Kipengele ambacho kinafuata ni fikiri. Fikiri ni kipengele ambacho kinafuata. Hapa unapaswa ujaribu kufikiria kabla hata hatujaanza kusoma mada yetu husika. Kwa nini ni vizuri kuipenda nchi yako? Kwa hiyo unafikiri hivi kuna uzuri gani ukipenda nchi yako? Kuna faida gani ambazo zinaweza zikapatikana pale ambapo unafanyaje? Unaupenda wimbo wako au unapopenda kumrazi, unapopenda taifa lako. Swali la pili au kitu cha pili ambacho unapaswa ukifikirie, kuna faida gani za kuilinda nchi yako? Je, pale ambapo utailinda nchi yako dhidi ya maadui wa nchi yako, kuna faida zipi ambazo zinaweza zikapatikana? Mfano, miongoni mwa adui wa taifa letu ni njaa. Miongoni mwa adui wa taifa letu ni umaskini. Miongoni mwa adui wa taifa letu ni njaa. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya maadui wa taifa letu. Maradhi pia ni miongoni mwa adui. Sasa je, hivi kuna faida gani kulinda nchi yako dhidi ya hawa maadui? Hapo pia unapaswa ufikirie faida zipi ambazo zinaweza zikapatikana. Lakini pia kitu cha tatu, mambo gani yanakufanya uipende nchi yako? Sasa hapa kwenye kipengele cha tatu jaribu kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanakufanya wewe uipende nchi yako. Sasa hapa kama tulivyoanza kwamba kipengele cha kwanza tutajaribu kuimba wimbo wa Tanzania Tanzania. Huu ndio wimbo ambao unajaribu kuonyesha uzalendo, na hapa nimejaribu kutoa mfano tu beti moja hii ambayo nitajaribu kuisoma hapa. Tanzania Tanzania nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we.
Tanzania Tanzania na kupenda kwa moyo wote. Huu ni mfano tu wa beti ya kwanza kabisa kwenye wimbo wa Tanzania Tanzania. Kwa hapo inaonyesha namna gani tulivyo na mapenzi. Unavyoimba huu wimbo inaongeza mapenzi kuhusiana na nchi yako, unaipenda, unaipenda nchi yako kwa moyo wako wote. Na ukiendelea kwenye beti zingine nafikiri utajaribu kuvishuhudia hivyo vitu ambavyo vinaeleza kwenye wimbo wa Tanzania Tanzania. Sasa katika sehemu ya Tanzania Tanzania hapa utajaribu kuangalia vitu ambavyo au faida ambazo zinapatikana. Mfano, kupitia wimbo huu hapa tunaweza tukapata faida nyingi sana. Ukiimba kuanzia mwanzoni, kuanzia hii beti ya kwanza mpaka beti ya mwisho, tunaweza tukaona kwamba sifa yetu watu wake ni wazalendo. Sifa yetu, nchi yetu pia ina sifa ya uzalendo, watu wana uzalendo wa nchi yao, watu wanaipenda nchi yao, watu wako tayari kuipigania nchi yao, watu wako tayari kulinda uhuru wa nchi yao, watu au Watanzania wako tayari kulinda. Kwa kama wewe Mtanzania pia unapaswa uzilinde zile tunu za taifa ambazo zinapatikana katika taifa letu. Kwa hiyo hoja ya msingi katika kipindi hiki, kwanza lazima uhakikishe kwamba unafahamu, unakuwa mzalendo, lakini sifa ambazo zinapatikana kwenye taifa letu. Kwa hapo utajaribu kuangalia vitu vingi sana ambavyo vinapatikana kupitia huu wimbo. Kwa hiyo kitu cha msingi, soma vizuri ule wimbo, utabaini vitu tofauti tofauti ambavyo vinaeleza. Lakini hakuna kingine zaidi ya mapenzi tu na nchi yako. Hakuna kingine zaidi ya uzalendo wa dhati ambao unapaswa uwe nao kwenye nchi yako ya Tanzania. Kwa hiyo lakini pia hapo hapo sifa ambazo zipo, ukiangalia, ukijaribu kusoma zile beti zingine zinajaribu kuelezea mashujaa wa Tanzania ambao wamepambania uhuru, wamepambana na maadui mbalimbali ambao hawana nia njema na taifa letu. Kwa hiyo hao mashujaa wote, uzalendo wao, utayari wao, uimara wao umetufanya leo sisi Watanzania tusimame au tutembee kifua mbele au tujisikie vizuri sana kuwa Watanzania. Kwa huu ni uzalendo ambao mashujaa wetu walikuwa nao. Sasa hata wewe pia unapaswa uwe na uzalendo. Kwa hiyo vipi unaweza ukapata huo uzalendo? Vitu gani ambavyo unaweza tukavizungumzia kwenye swala zima la uzalendo? Soma vizuri wimbo wa Tanzania Tanzania, kila beti nafikiri utapata vitu vingi sana, sifa ambazo zipo na uzalendo kiujumla, kama vile mada inavyotutaka tuzungumzie. Baada ya hapo tunakuja kwenye zoezi, na hapa kabla ya zoezi kidogo, walau unawezekana ukatafakari. Inawezekana hata kwenye jamii yako hivi kuna wimbo wowote ule au kuna shairi lolote ambalo wanajamii yenu huwa wanaimba na wimbo huu unaonyesha uzalendo kuhusiana na kabila lenu au jamii yenu, au inasijaribu kusifia utamaduni wenu, watu wawe tayari kupokea huo utamaduni na kuuenzi, kuurithi na kuwarithisha wengine. Je, kwenye jamii yako hicho kitu kipo? Na kama hakipo, tunakuja kwenye ngazi ya taifa. Je, hicho kitu kipo? Unafahamu kwamba umekuwa ukiimba wimbo mara kwa mara unapokuwa shuleni, huo wimbo wa Tanzania Tanzania ambao unajaribu kuzungumzia maisha halisi au uzalendo wa kweli ambao Watanzania wanapaswa wawe nao. Baada ya hapo sasa, kwa kutumia hapa sasa kinachofuata utafanya hili zoezi ambalo ni la kwanza, na hapa sasa utasema taja ujumbe katika shairi la Tanzania Tanzania. Na hili zoezi ni moja tu, kwa maana sio mazoezi mawili. Swali la kwanza, taja ujumbe katika shairi la Tanzania Tanzania. Je, ulipolisoma kuna ujumbe gani? Unaweza cha kwanza tujifunza, kumbe napaswa niwe mzalendo na nchi yangu. Kitu cha pili, napaswa nilinde amani ambayo tuliokuwa nayo. Vitu vingi sana, kuna mafundisho mengi ambayo yanapatikana. Kwa hiyo utajibu hili swali baada ya kusoma vizuri kama nilivyokuelekeza, usome hizo beti zingine zinazofuata. Lakini pia hata kwa kumuuliza dada, kaka, mjomba kama unamfahamu, ili akusaidia upate ujumbe ambao unapatikana kwenye shairi hili la Tanzania Tanzania. Shairi hili linahusu nini? Kwa hiyo utatueleza shairi hili kiujumla huwa linahusu nini. Na swali lingine, taja mashujaa waliotajwa katika shairi. Kwa hiyo ukisoma vizuri kuna mashujaa ambao wametajwa kwenye hili shairi au wimbo wa Tanzania Tanzania. Sasa ututajie sasa hao mashujaa.
Na swali la mwisho, taja sifa za mashujaa waliotajwa katika shairi hili. Lakini pia hapo na kwanza napaswa wataje hao mashujaa, lakini pili utaje sifa zao hawa mashujaa, kwa sababu kila shujaa ana sifa zake ambazo anazo.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.